Nataka tulimalizie hili. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam, kuna tukio ambalo kwangu mimi lilinifikirisha kidogo, nataka nisikie maoni yako. Baada ya mchezo, mchezaji wa Azam FC Faisal Salum alivaa jezi ya Simba Sports Club, wakati anatoka akapata nafasi ya kupiga picha na mashabiki wa Simba. Nataka kwa maoni yako nisikie, je, kitendo kile kwako kilikuwa ni sawa?
Very common katika football, ni kitu cha kawaida sana. Nakumbuka yeye alivaa ya Simba. Rafiki yangu ankali wangu Mrisho Ngassa akiwa Azam alivaa ya Yanga, watu wakatafsiri vibaya.
Alivaa Yanga.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, hata sisi macoaches tunapo address timu yetu kwenda kucheza, unaweza ukawakumbusha kucheza kwa kujiangalia, kwa maana usalama wao, play safe. Alafu kuna kitu cha pili, cheza mchezo wa kiungwana, fair play. Mchezo umemalizika, tunabadilishana jezi, huyu na yule. Sasa huwezi kubadilishana jezi labda ukawatoka kitumbo wazi kwa umbali mrefu, unaweza ukaivaa. Walichofanya hakuna dhambi yoyote. Mahujaji ndio wanaanza kuunganisha doti kwamba hii na huyu, hii na hii, huenda kwamba kuna uelekeo au yeye anahitaji timu ya pili, lakini kiuhalisia katika mchezo wa kiungwana ile ni sehemu ya mchezo wa kiungwana.
Kocha, kuna vitu vinaongelewa ikiwemo swala la branding kwamba ile jezi ya Simba ilikuwa ina nembo ya mdhamini ambaye si mdhamini wa Azam FC. Kwa upande huo hilo unaliongeleaje?
Naam. Kwenye football haiwezi kuepukika hiyo, kwa sababu tukiwa na wadhamini, kwa mfano Simba ile jezi au Azam sijaona kujiinvolve kwenye kampuni za betting. Tuashumu kwamba zile pande zote zingekuwa zinamtumia labda mdhamini. Sasa hivi kuna watu wanazungumza kuhusiana na mdhamini mmoja kwenye maeneo mbalimbali. Mathalan wamevaa zile, nini kinakwenda kuathirika? Hakuna kinachoathirika kwa kuwa ni mchezo wa football. Tumeona Barcelona wanavaa UNICEF by the time, Chelsea labda anavaa Yokohama, anavaa Samsung, lakini wanabadilishana na zile brandi zao ni kubwa kuliko hizi zetu. Why sisi tuzungumze
Lakini wachezaji wa kule kocha hawazivai wakiwa uwanjani.
ya kwa maana kwamba zile si wanaondoka nazo na wanatumia, kwa maana anatoka labda kwenye tunnel kwenye nini, anatumia, otherwise atakwenda kuiweka kama sehemu ya kumbukumbu. Ndio maana ukiingia leo katika library ya Messi utakuta jezi za kumwaga, si kwamba anazivaa tena, hapana, amebadilishana, anajua kwamba hii nimebadilishana na mtu. Wewe uli prefer atoke kitumbo wazi baada ya kubadilishana ile jezi mpaka kwenye tunnel aingie kwenye dressing room, au
Si huwa na GPS ile kwa kiasi itakuwa imemziba kifua?
bado nembo itaonekana? Kama yani mahitaji yalikuwa ni nembo, nembo itaonekana. Mimi yani ninachokiona kwa maana ya fair play, kwa maana ya fair play hakuna shaka, kwa sababu tunachobadilishana ni jezi. Siwezi kukugarantii wewe kwamba nivulie au ifiche nembo yako au mimi nichukue jezi yako nigeuze nje ndani, hapana.
Kwa mfano nikichukua yako afu nifiche Puma hii.
Sasa hii ni manufacturing. Unajua ni kampuni ambayo imetengeneza, lakini yupo yule ambaye ameweka mzigo wake, ameweka mzigo wake.
Nakuelewa. Ya uzalishaji.
Kwa mfano aliyoweka upande wa Simba pale anaona kama ni double mileage. Umenielewa? Ni double mileage kwa sababu ile tukio labda limefuatiliwa, lakini sioni kwenye kuathiri, kwa sababu mchezo wa football ndio unataka hivyo fair play. Yeah, inataka neno fair play, mchezo wa kiungwana. Kitendo kilichofanyika ni cha kiungwana.
Na huna tatizo nacho.
Mimi sina tatizo nacho.